The name of the Lord. Nachukua nafasi tena kuwakaribisheni katika ibada zetu, na tunatumainia Mungu, tunaendelea kumtazamia hata wakati huu katika jina la Yesu. Kwa hivyo ninachukua nafasi hii tena kuja kwenu na kuwaleteeni neno la Mungu katika jina la Yesu. Mahali popote ulipo, tunaweza kupatana katika mtandao wa YouTube. Unaingia pale, una search FGCK Kericho Town Church, na pia una subscribe, ama pia unaweza kushare, unaweza kulike, unaweza kucomment na unaweza kutuambia mahali ambapo tunaweza kusaidiana kwa pamoja. Kwa wale ambao wangependa pia maombi, tungali tunawakaribisha. Naweza kupiga simu yangu Pastor Mwangi 0723 618 444, 618 444. Tutawasiliana pamoja na Mungu atatubariki. Wakati huu ambapo tunaishi, wakati ambapo kuna changamoto hii ya COVID-19, matumaini yetu tuyaweke katika Mungu, maana hapo hatutapata hasara. Hivi karibuni tunarudi tena kanisani, na tungependa tuone kwamba tunaporudi kila mmoja wetu anarudi akiwa salama pasipo na majeraha yoyote. Nashukuru Mungu, juzi tu tumekuwa tena hapa tukishirikiana neno la Mungu kwa pamoja kuhusu kuchochea matumaini yaliyo ndani yetu. Na kuna mambo mawili ambayo tuliyoyazungumzia. Number one, tukasema ya kwamba tunapochochea matumaini yaliyo ndani yetu, kitu cha kwanza tunahitajika kutazama mbele. Na neno likatuambia katika Waibrania 12 aya yake ya pili kwamba kwa sababu ya furaha iliyowekwa mbele yake Mwokozi wetu Yesu Kristo, neno linasema ya kwamba yeye akadharau aibu yote, akadharau mateso yote na akatazamia mbele. Na kutokana na hiyo, Biblia ikatuambia leo hii ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Bwana asifiwe sana. Neno lilikuwa nasema hivi ya kwamba looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Praise be to the name of the Lord. Hiyo ndiyo ilikuwa siri kubwa ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Biblia inasema yeye alidharau aibu. Kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanamfinya, lakini alidharau aibu yote. Aliona ikiwa ni heri kuvumilia, aliona ikiwa ni heri kustahimili, na maandiko inasema ya kwamba akaweza kushinda hata kifo. Na pia katika kitabu cha Warumi inasema katika Warumi 8 aya ya 18 ya kwamba the bad times that we have cannot be compared with the better times or with good times that are ahead of us. Kuna masiku ambayo ni mema, masiku ambayo ni nzuri, haswa kwa wale ambao wamemtumainia Mungu. Na Biblia inasema siku hizo njema haziwezi kulinganishwa na siku hizi ambazo zina shida ambazo tuko nazo. So I want to challenge you, my brother, my sister, wherever you are, ya kwamba tazamia siku hizo njema ambazo ziko mbele yako. Number one, tumeahidiwa uzima wa milele. Tumeahidiwa mambo mazuri na Mungu wetu. Kwa hivyo tazamia siku hizo njema. Wachana na ya leo ambayo ina changamoto zake. Tazamia hiyo nzuri, hiyo iliyo bora ambayo tulioahidiwa katika jina la Yesu Kristo. Ya pili tukasema ya kwamba believe in the hope, uamini tumaini lililo ndani yako. You believe in hope. Na tukaona katika Genesis Ya kwamba Abraham aliamini tumaini ambalo lililokuwa ndani yake. Na Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Warumi mlango wake ni wa 4:18 hadi 20, tunapopatiwa ushuhuda wake, Biblia inasema ya kwamba against all hope Abraham believed. Kinyume cha matumaini yote Ibrahimu aliamini. Mambo hayo mawili ambayo tuliyoangalia leo, nataka tuangalie mambo mengine mawili yatakayotusaidia kuchochea matumaini yaliyo ndani yetu. Stirring the hope that is in us. Na kukaribisha mahala popote ulipo katika jina la Yesu Kristo, ili tuweze kushirikiana pamoja katika mkate huu wa siku ya leo katika jina la Yesu. Nataka tumwamini Mungu na tuweze kuomba pamoja. Mungu wetu Baba wa milele, kwa jina la Yesu twasongea tena katika kiti chako cha enzi. Twakushukuru kwa sababu ya nyakati ambazo umeweza kuruhusu tuweze kuziishi na tuweze kuziona. Sisi kama wana wako tumekuamini na tumeweka maisha yetu katika mikononi mwako, mikono yenye nguvu, mikono yenye uwezo, mikono ambayo tunasikia tukiwa salama. Utubariki pamoja na mtazamaji wetu katika jina la Yesu. Utulinde, utuondolee hofu zote, utuondolee mabaya yote na utufiche katika jina la Yesu. Tubariki hata wakati huu tunaposhiriki neno lako kwa pamoja kuhusu kuweza kuchochea matumaini yaliyo ndani yetu. Utubariki pamoja, lipake neno lako na nguvu na uwezo na pia na upako wa Roho Mtakatifu, ili tuweze kulielewa, tuweze kulishika na tuweze kulipambanua hata zaidi. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Mambo mengine mawili tutakayo ya tazama, tutaona ya kwamba let the past pass. Let the past pass. Wacha yale mambo ya kale yaweze kupita. Mambo ya kale yakaweza kupita. Kuna mambo ya kale ambayo yanaweza kuwa kizuizi kwa mambo yetu ya kesho, na mambo hayo ya kale ambayo yamekuwa katika maisha yetu. Biblia inatuonyesha ya kwamba let the past pass, wache mambo ya kale yakaweze kupita. Paulo anatuongelesha katika kitabu cha Wafilipi na anatuambia ya kwamba tuchuchumilie mambo yaliyo mbele yetu, tuyatazamie mambo yaliyo mbele yetu. Na akatuambia ya kwamba yeye kwa maisha yake binafsi alihesabu mambo ya kale, mambo ya zamani, akayaona hayakufaa, ili aweze kuangalia yaliyo mbele, aweze kutazamia yaliyo mbele na aweze kutimiliza mwito ambayo Bwana aliyomwita nayo. Pia na kwa maisha yetu ya siku ya leo, twafaa kujua kuna mambo ya kale ambayo lazima tuweze kuyasahau, tuweze kuachana nayo, ili tuweze kushika kile ambacho Bwana ameweza kutuitia. Kusudi la Mungu liweze kutimilika katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo let the past pass. Praise be to the name of the Lord. Now, katika kitabu cha Ecclesiastics, katika kitabu cha Ecclesiastics Biblia inasema namna hii, Mhubiri. Biblia inasema hivi, the book of Ecclesiastes chapter number 7 verse number 10 is what the Bible says. Don't long for the good old days, for you don't know whether they were any better than today. Don't long for the good old days, for you don't know whether they were any better than today. So kitu cha kwanza Ili kuweza kuchochea matumaini yaliyo ndani yetu, tumeona kitu cha kwanza ni looking ahead, ya pili ni believing in the hope, na ya tatu ambayo tunajadiliana siku ya leo ni let the past pass. Let the past pass. Mhubiri huyu anatuambia hivi ya kwamba don't long for the good old days. Kuna masiku ambazo zilionekana zikiwa njema, lakini zilikuwa ni za zamani, na yalionekana mambo hayo mengine ni kama ni mazuri, lakini huyu mwandishi wa kitabu hiki cha Ecclesiastes anatushauri, anatuambia don't long for the good old days. Tusitamani siku hizo ambazo ni za zamani zilizoonekana zikiwa njema, lakini anatushauri, anatuambia for you don't know whether they were any better than today. For you do not know whether they were any better than today. Hiyo ni kutuambia ya kwamba you cannot compare, hawezi kulinganisha mambo ya zamani na mambo yaliyo ya sasa. Kumbuka Biblia inasema katika kitabu cha Isaya that our God, he is doing a new thing. Blessed be the name of the Lord. Our God, he is doing a new thing. He is doing a new thing. Glory be to the name of the Lord. So, ili kuweza kuchochea mambo ya leo ama kuweza kuchochea tumaini ya leo, we need to understand that there are things that we need to stop focusing. Kuna mambo ambayo tunatakiwa kuacha kuyatazamia, mambo yale ambayo yanaonekana yalikuwa mazuri lakini ni ya zamani. The good old days. Blessed be the name of the living God. We need to stop focusing on those good old days and we focus on the better new day that the Lord he is doing. Kumbuka Biblia inasema ya kwamba this is the day that the Lord has made. I will rejoice, I will be glad in this day. Blessed be the name of the Lord. You need to understand, ili kuweza kuchochea that hope that is in you, ile tumaini ambayo iliyo ndani yako, you need to focus on today. You need to focus on tomorrow, not on all the good days. The past has passed. Now the Lord has created, has given me a new day. I need to focus on this new day. I need to focus on tomorrow, because the Bible says, because our God, he liveth, we shall see tomorrow. Tutaishi, tutaona kesho. Bwana asifiwe sana. I encourage you today, stop focusing on good old days. Rather now focus on the new day, the new today and tomorrow. Blessed be the name of the living God. Don't destroy your future with the past. Usiangamize maisha yako ya hapa mbeleni kwa sababu ya maisha ya kale. Don't destroy your future with the past. Usiangamize kesho yako eti kwa sababu ya maisha ya kale. Bwana asifiwe sana. Na kutia moyo siku ya leo, nikwambie, wachana na mambo ya kale. Ya kale imepita. The disappointments of tomorrow, the disappointments of yesterday has passed. Let today be your today. Wacha leo yako iwe ni leo yako katika jina la Yesu. You know, God amekupa siku ya leo kwa sababu he has a purpose with you. Na that purpose anataka uweze kuitimiliza, na hawezi kuitimiliza ukiendelea kutazamia mambo yaliyo ya jana, mambo yaliyopita. The weapon of the devil, ama silaha kubwa ya shetani ambayo anayotumia ni kuona ya kwamba you are not looking for today, rather you are focusing on yesterday.
Hiyo shetani anahakikisha ya kwamba anakurudisha nyuma, hatua ya nyuma na ya nyuma, na wakati ambapo anafanya hivyo, anakuwa na upande wa kushinda maisha yako, kuona ya kwamba he is winning you. But today, leo hii, ikiwa utafocus na maisha ya leo, what God is doing today, utaweza kuchochea kile ambacho Bwana ameweka katika maisha yako. You shall be able to stir up that hope that is in you. Blessed be the name of the living God. So I encourage you today, na kutia moyo siku ya leo ya kwamba chochea tumaini hilo ambalo liko ndani yako kupitia kusahau na yaliyo ya kale na kuyatazamia mambo yaliyo mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Genesis chapter number 26 verses number 13, Biblia inasema ya kwamba Isaka akaendelea kunawili, akaendelea kunawili. He continued prospering, and the Bible says until the man he was so prosperous. Blessed be the name of the Lord. Isaac alifocus not on the things of yesterday, lakini alifocus on what God was doing today. Maisha yake ilikuwa na changamoto za hapa na pale. Alikuwa katika nchi ya ugenini, alikuwa mahali ambapo hajaweza kufahamiana na hali ya anga ya mahala pale, lakini the Bible says ya kwamba he focused on today. Na wakati ambapo watu walikuwa nasema ya kwamba hamna ile nafasi ya kuweza kupanda, Isaka akapanda, na neno linasema ya kwamba he prospered until he was so prosperous. Na in fact ukisoma Biblia unakuta ya kwamba the king of that land hata yeye mwenyewe akaanza kumuogopa. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu alifocus katika Bwana, alimtazamia Mungu. I encourage you hata katika mazingara hii ambapo kunaonekana ya kwamba hamna nafasi ya kutosha ya kuweza kufanya mambo mengi, tazamia siku ya kesho. Tomorrow is better than today. Your tomorrow is better than today. Focus on tomorrow. Focus on tomorrow, and our God is going to do great things to your life. Blessed be the name of the living God. Hallelujah. Glory be to the name of the Lord. Isaac, he went forward. Yeye alienda mbele, alienda mbele. Wengine walibaki nyuma, wengine walimcheka, wengine walimkejeli, wengine walisema ya kwamba hakuna kitu atakachokipata katika kupanda. Wakati huo ambapo kulikuwa na changamoto ya kiangazi, lakini hata hivyo, wakati wengine wanamkejeli, wengine wanamkosea heshima, lakini hata hivyo Isaka hakuona hiyo ikiwa kitu ya kumpinga, ikiwa ni kitu ya kumfanya asikie kugive up. Bible inasema ya kwamba he went forward. He went forward. Many they were saying ya kwamba he can't do it. Many they were saying ya kwamba hakuna kitu itakachotoka katika shamba yake. But the Bible says the man, he went forward. He went forward. Go on. Endelea kufanya hiyo kitu ambayo unafanya katika jina la Yesu Kristo. Have faith in God. Kuwa na imani katika Mungu katika jina la Yesu Kristo. And now the fourth thing ambayo ningependa ikusaidie kuchochea the hope that is in you, the fourth thing, encourage yourself. Jipe moyo wewe mwenyewe. Encourage yourself. You need to encourage yourself. Unahitajika kujipa moyo wewe mwenyewe. When you are looking outward, you are strengthening your enemies against yourself. But when you look inward, you are strengthening yourself against Your enemies. Wakati ambapo unajiangalia ama unaangalia mambo yaliyo kule nje, you are strengthening ama unatia moyo, unapatia adui yako awe na nguvu kukushinda. Wakati unapotazama the way the things are happening outside, you are making your enemies to have more strength. Unawafanya adui zako wanakuwa na nguvu hata zaidi. But when you are looking things inward, you are strengthening yourself against your enemies. Blessed be the name of the Lord. I encourage you today, don't look outward, rather look inside. The Bible says katika kitabu cha Samuel chapter number 30, Samueli wa kwanza, the book of First Samuel chapter number 30, Biblia inasema namna hii katika aya yake ya 6. Namna hii: Now David was greatly distressed, for the people spoke of stoning him, because the soul of all the people was grieved, every man for his sons and his daughters. But David strengthened himself in the Lord his God. But David strengthened himself in the Lord his God. Glory be to the name of the Lord. Daudi akajipa moyo, akajipatia moyo katika Bwana Mungu wake. You know what was happening at that time? Ilikuwa ni wakati ambapo watu wamekuta kijiji mzima imeweza kuchomwa kwa moto. Their sons and their daughters were taken to captivity. Wamechukuliwa mateka na their enemies. Now hawa wale ambao walikuwa pamoja na David wametoka katika vita na wamerudi katika miji yao na wamekuta kijiji mzima imeweza kuteketezwa kwa moto. Watoto wao, wake zao, mifugo yao, wana wao, binti zao na vyote, mali yote waliokuwa nayo imeweza kunyakuliwa na the enemy. The Bible says walipoona mambo haya yote, hawa ambao wamekuwa na David katika vita, the Bible says wakawa so much distressed. They were distressed. Na Bible inasema, for the people spoke of stoning him because the soul of all the people was grieved. Mioyo yao ilikuwa imeshikwa na ile grief, ilikuwa imeshikwa na ile kilio. There was a grief in them. Blessed be the name of the Lord. Now the Bible says every man for his sons and his daughters. Lakini Bible inasema, but David strengthened himself in the Lord his God. Lakini Daudi akajipa moyo katika Bwana Mungu wake. You know, these are people, they thought how they are going out to stone their leader David. Lakini the Bible says wakati ambapo Daudi aliona even the people ambao wanatakiwa kusimama na yeye in that time of trials wamemugeuka. The Bible says Daudi akajitenga na akajipa nguvu katika Bwana Mungu wake. I want to encourage you today, nikuambie wherever you are, I don't know what you are going through in your life. Sijui ni yapi unayoyapitia katika maisha yako, but one thing I understand ni kwamba wakati huu sio wakati rahisi kwa maisha yako, sio wakati rahisi kwa maisha yetu, kwa nchi yetu, kwa economy na ulimwengu mzima. But I want to encourage you na nikuambie ya kwamba strengthen yourself in the Lord your God. Jipe nguvu katika Bwana Mungu wako.
One thing with our God is that in his kingdom hakujapungukiwa na kitu chochote, hakujapungukiwa na uponyaji. Uchumi wa dunia hii unaweza kuathirika, lakini uchumi wa ufalme wa Mungu wetu haujaathirika. Jipe moyo katika Bwana Mungu wako. Blessed be the name of the living God. Jipe moyo katika Bwana Mungu wako. Napenda katika kitabu hiki tu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 17 aya yake ni ya 42. Biblia inasema namna hii, verses number 42. Tuanze verse number 43. Biblia inasema, "Am I a dog? He roared at David. What you come at me with a stick? And he cursed David by the names of his gods. Come over here, and I will give your flesh to the birds and wild animals," Goliath yelled. David shouted in reply, "You come to me with a sword, with a spear and javelin, but I come to you in the name of the Lord Almighty, the God of armies of Israel, whom you have defied. Today, the Lord will conquer you, and I will give you and cut off your head, and then I will give the dead bodies of your men to the birds and wild animals. And the whole world will know that there is a God in Israel. And everyone will know that the Lord does not need weapons to rescue his people. It is the battle, not ours. The Lord will give you to our hands. The Lord will give you to us. Blessed be the name of the living God. Bwana atakupatiana katika mikononi mwetu. And there is one thing that I want you to understand ambayo Daudi alijua. Daudi alisema ya kwamba the Lord, Bwana hatashinda, hatatushindania. Everyone will know that the Lord does not need weapons to rescue his people. It is his battle, not ours. The Lord will give you to us. Bwana atakupatiana kwetu. I want you to be very encouraged. Nataka ujipatie moyo katika Mungu wako. Na hii ndiyo Daudi alijua na akasema ya kwamba Mungu hahitaji silaha ili kuokoa. The Lord does not need weapons to save you. He doesn't need weapons. He doesn't need medicines. He doesn't need anything to rescue your life. Glory be to the name of the Lord. Utukufu kwa Mungu wetu. Daudi akajua hiyo na akasema he doesn't need weapons to rescue his people. Hahitaji silaha ili kutuokoa. That is our God that we serve. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Yeye hahitaji silaha zozote. He doesn't need any weapons to save our lives. But what the Lord, the Bible says, Daudi akasema that the battles, vita hivi sio vita vyetu. It is the battle of our God. Blessed be the name of the Lord. I want you to know that this battle is not for us. It is the battle of our God. Wacha Mungu akupiganie. Na unajua Mungu hawezi kupigana ile vita ambayo unaopigana. You either surrender na uambie Mungu ya kwamba I'm no longer going to fight. I allow you to fight for my situations. I allow you to fight for my life, for my family. I allow you to fight for my nation. I allow you to have an opportunity, upate nafasi ya kuweza kupigana katika vita hivi. That is what David he did. Alikubalia Mungu apate nafasi ya kupigana na maadui wake.
Na akasema, the battle is not for us, the battle is for our God. I encourage you today and I tell you today, this battle is not for us. This is the battle of our God. Wewe unajua ya kwamba Mungu hawezi kunyamaza akiwa mbinguni wakati watoto wake wanapoangamia. Do you think that a God is so happy? Anapiga makofi na kufurahi wakati tunapoumia? That is not our God. Huyo sio Mungu wetu. The God that we serve ni Mungu ambaye ana wivu. You know, the Bible speaks about your life na jinsi ambavyo mnavyohusiana na Mungu wako. Anasema wewe ni mboni ya jicho lake. Haleluya! Anakuonea wivu wakati ambapo maadui wanakuja kinyume na maisha yako. Haleluya! I encourage you today that be strengthened in the Lord your God. Daudi akasema ya kwamba this battle is not for me. This is the battle of a God. And the Bible says the Lord will give you to our hands. Bwana atawapatiana katika mikononi mwetu. Whatever you are going through today, na kutia moyo ni kuambia ya kwamba Mungu atapatiana all your enemies into your hands. Blessed be the name of the living God. Hallelujah. Jipatie moyo katika Bwana Mungu wako na Mungu atakushindania katika jina la Yesu Kristo. May we pray together. Mungu wetu, kwa jina la Yesu, twakushukuru kwa neno lako, twakushukuru kwa namna unavyotufikiria na kutuwazia. Asante kwa sababu siku hii ya leo tunapochochea matumaini yaliyo ndani yetu, tunaye Mungu mkuu ambaye vita anajua kupigana. Twakushukuru kwa imani tuliyo nayo katika wewe. Biblia inasema ya kwamba jina lako ni ngome imara, wenye haki wanapokukimbilia wanapata usalama wao. Na kuomba katika jina la Yesu ya kwamba ulibariki taifa letu, ubariki kanisa lako na wapendwa wote wanaotutazama katika mtandao huu, katika jina la Yesu uwahifadhi maisha yao, pasiwe hata mfupa mmoja utakaopotea katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo, pamoja na jamii zao na kazi zao, biashara zao, na zinenea katika jina la Yesu, zipate uzima, zipate nguvu katika jina la Yesu Kristo. Hata kama ni mifupa iliyokauka ambayo Ezekieli aliambiwa ainenee, na nenea maisha ya hawa katika jina la Yesu, ya kwamba waanze kunawiri tena, wasimame tena, wapate uponyaji tena, wapate uzima na afya katika jina la Yesu. Tubariki sasa na milele kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Asante kwa sababu ya kutusikiliza, na ni asante kwa sababu tunaendelea kuamini Mungu pamoja na kuombeana pamoja. Naamini ya kwamba Mungu atatusaidia tuweze kupatana mara kwa mara katika jina la Yesu. Bwana awe nawe, Bwana kuhifadhi na akupe amani kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Pressing on.